Mtazamaji, hapa tuko katika kata Olorieni katika kitongoji cha Olorieni kilichopo katika halmashauri ya Arusha DC kwenye wilaya ya Arumeru Arusha. Mimi jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Nimekuja kukuripotia moja ya taarifa ya kijana mdogo tu ajulikanaye kwa jina la Gideon Lomayan. Kijana huyo anakadiriwa kuwa na kama umri wa miaka 35. Yeye siku ya Jumamosi alichukua maamuzi ya kujinyonga katika mti, jambo ambalo halikujulikana sababu ya kufanya hivyo ni nini, kwa sababu alimuaga mke wake nyakati za alfajiri kwamba anaenda kutafuta majani ya ng'ombe, lakini muda mchache baadaye kelele zikaanza kusikika na mkewe akaambiwa kwamba mumeo amejinyonga. Haifahamiki kipi ambacho kimejificha kati ya kifo chake hiki ambacho kimejitokeza. Inaelezwa kwamba yeye alikuwa ni mfanya biashara wa hardware, lakini inaelezwa huenda ni migogoro hiyo ya wafanya biashara ndio imepelekea hayo, kwa sababu baadhi ya statasi zake siku hiyo kabla ya tukio hilo alikuwa anaandika baadhi ya maneno. Wengi wanaeleza kwamba wivu wa kibiashara ndio umepelekea haya yote. Nini hatima ya hili? Lakini tumezungumza na viongozi wa boma, wametueleza, lakini tumezungumza na wazee wa kimila tukawauliza nini ambacho kinafanyika pindi tu mtu anapochukua maamuzi ya kujinyonga, ili jambo hilo lisijirudie tena, hatua zipi za kimila zinachukuliwa. Zaidi sana wengi tumezungumza nao. Pia mwenyekiti wa eneo hili ametueleza kisa kilivyo na kuthibitisha tukio hili kuwepo siku ya Jumamosi.
Yeye mara mwisho aliniaga tu kwamba anaenda majani. Tunafuga ng'ombe. Yaani baada ya hapo basi, ndo baada ya muda sasa nikaanza kusikia watu wakilia. Aliamka ilikuwa ni saa 10:30 usiku. Ila pia alikuwa analalamika kwamba anaumwa sana. Kwa hiyo mara ya mwisho alikuwa ananiambia usiku, alikuwa ananiambia asubuhi tutaenda hospitali. Asubuhi sasa ndo nikaanza kusikia watu wakilia. Nitamkumbuka kwa mengi mazuri alikuwa ananitendea, alikuwa ananipenda, alikuwa ananijali. Isipokuwa na washauri tu kwamba wanapokumbwa na jambo wasikae nalo moyoni, ni bora wakawa wanasema ili kupata msaada zaidi. Wa kwanza na miaka 11, wa pili na miaka 5, na watatu na mwaka 1 na miezi 2.
Jina yangu mimi naitwa John Aminieli Molel, mwenyekiti wa kitongoji cha Olorien kwenye kata ya Olorien kwenye mamlaka ya mji mdogo wa Ngaramtoni. Ilikuwa siku ya Jumamosi saa 1 kamili asubuhi nilipopata simu kwamba kuna mtu amejinyonga juu ya mti. Nilisitisha shughuli zote nikakimbia kituo cha polisi kutoa taarifa, na baadaye polisi walipokuja ni kweli kwamba tulimkuta mtu amejitundika juu ya mti, mtu ambaye kwa jina lake kamili anaitwa Gideon Lomayani Sakaya Serekwa. Tulimkuta amejitundika juu ya mti wa mparachichi, na baadaye polisi walimshusha chini, tayari alikuwa ameshafariki dunia. Polisi wakachukua maelezo mafupi, baadaye wakaenda kituoni polisi na kumpeleka mtu kule mochwari. Na kuhusu kwamba ni nini kimesababisha, kwa kweli mimi sijajua kwamba ni nini kimesababisha. Inawezekana ni msongo wa mawazo au changamoto za kimaisha, lakini sidhani kama ni changamoto ya maisha, kwa sababu ni mtu mwenye uwezo wake, ni mfanya biashara mkubwa anayejulikana hapa Ngaramtoni. Kwa hiyo sijajua tatizo hasa ni nini, labda tupate kwa familia kwamba ni nini kimesababisha, kwa sababu taarifa za awali tumepata kwamba amemwambia mke wake anaenda kutafuta majani usiku wa saa 11. Kwa hiyo mke alipokuwa ndani akafikiri baba yuko kwenye majani, baadaye anasikia kwamba watu wanalia eti mtu amejitundika juu ya mti. Hatukujua sababu ni nini. Kwa hiyo hapo ndivyo ilivyo. Mimi nawashauri vijana kwamba wanapokuwa na changamoto katika maisha au tatizo ambalo linawasibu, wasiwe wanachukua maamuzi magumu haraka haraka kwenda kupoteza maisha. Waje waonane na wazee, hata uongozi, hata viongozi wa kanisa wanaweza pia wakawashauri kwamba sio kwamba tu wakachukua maamuzi magumu ya kuondoa maisha yao na kuacha familia ikiwa ndogo hivi, kwa kweli ni hatari. Kwa hiyo ningewashauri vijana wa kitongoji changu, na hata sio wa kitongoji changu tu, wa Arusha yote na taifa zima, wasio wanachukua maamuzi magumu ya namna hiyo ya kupoteza maisha.
Majina yangu mimi naitwa Tajiri Ngoelenya Kivuyo, ni mzaliwa wapo Olevolosi. Kwa Kwa kweli kuhusu hili tukio, tuliamka asubuhi siku ya Jumamosi saa 12:15, tulikuwa tunaenda kanisani na ni jumuiya kwenda kusali. Lakini sasa kulingana na eneo lenyewe ni karibu na mazingira ya marehemu kwa sasa. Hivyo basi kuna mwenzetu ambaye alikuwa naye anakuja kwenye jumuiya akawa amemuona huyo bwana, ndo akaanza kuniita mimi nikiwa hapo kwenye jumuiya, ndo tukaenda kweli tukaona kwamba ni yeye Bwana Gideon. Sasa kwa wakati huo sasa ni lazima utaharuki, kwa sababu ni kitu ambacho ni geni kwetu. Kwa hiyo kwa kweli ilitushtua sana. Hivyo sasa tukaanza kuchukua tahadhari kwa kupiga simu kwa ndugu, jamaa na marafiki. Kwa kweli ilituuma, na hasa hasa kwa sababu ni kijana bado ni mdogo, kwa kweli iliuma sana. Ila hatuna jinsi, kwa sababu tunaweza tukasema ni mapenzi ya Mungu, sababu Mungu ana uwezo wa kuzuia, ila ameamua litokee hivyo. Labda liwe fundisho kwa wengine na labda kwa watazamaji pia. Hivyo basi tunaomba kwa ushauri kwa vijana wenzetu, kwa kweli hili ukishaliona kwamba labda utakuwa na tatizo, mshirikishe mzee labda wa boma au rafiki yako wa karibu. Ukiona labda zaidi sana inakuwa ni ngumu, kimbilia madhabahuni mwa Mungu, kwa sababu nafikiri ndio itakuwa msaada zaidi. Hakika kwa kuhusu swala la kusema ni kwa sababu gani, kweli naweza kusema kwamba hana shida zozote, yeye na familia yake wako vizuri, sababu kwanza alivyotoka asubuhi, kwa maelezo tuliyopata kwamba alikuwa anatoka asubuhi ya saa 11 kwenda kuwapa ng'ombe majani. Hivyo sasa yeye mama akaendelea kurelax kulala kitandani, sababu anajua mume wake anawapa ng'ombe majani. Kwa hiyo kilichomshtua yeye zaidi sana ni ile kusikia kilio. Kuja kushangaa sasa kumuona ameshajitundika kwenye mti, ndio naye akajua kwamba ni mume wangu fulani. Hivyo sasa kwa kweli kwa kusema labda ni nini, mimi naweza nikasema labda ni mawazo au labda ni changamoto za maisha, lakini sio kwamba ana shida aidha kifedha, sababu ni mtu mkubwa, mfanyabiashara mkubwa sana.
Majina anaitwa Pendaeli Elias, ni katibu wa boma. Kuhusu hili tukio, kwanza sisi hatulielewi. Tulipokea kwa mshtuko mkubwa kifo cha ndugu yetu au mdogo wetu, hatujui yaliyomsibu mpaka akachukua maamuzi magumu hivyo, kwani hatukuwa na ugomvi wowote wa kifamilia chochote kile. Kwanza sisi tumetengwa na barabara, sisi tunakaa ng'ambo ile kijiji cha jirani, yeye yuko huku. Kwa hiyo inamaanisha simu tuliyopata ya jirani yetu hapo asubuhi siku ya Jumamosi kutupa taarifa hizi, ndipo mwenyekiti wa kijiji hiki kupigiwa simu na kupewa maelezo, naye alichukua fursa ya kuwasiliana na polisi. Kwa hiyo kwa taarifa fupi tu, hatujui chochote juu ya uamuzi aliyouchukua. Yaani nachosema au nachokijua, yaani kwa ujumla hakuna chochote tunachokijua kama familia juu ya biashara zake. Ni kama saa ile ulivyotangulia kusema kwamba tujifunze kuanzisha biashara kama taasisi. Sasa hii ilikuwa ni binafsi zaidi. Kwa hiyo hatulielewi.
Mi naitwa Stefano Elias, huyu ni mdogo wangu. Tulisikia saa 12 kasoro na saa 12 na dakika 30 kwamba ndugu yenu amejinyonga juu ya mti. Baada ya hapo sisi tukatoka manyumbani zetu tukaja huku tukamkuta kweli amejitundika. Amejitundika na kamba ya manyila. Baada ya hapo tukasubiri polisi mpaka saa 2 kasoro ndo alifika. Baada ya hapo ndo tukamshusha tukampeleka mochwari. Kwa hiyo ndugu yetu amesadikika kwamba aliamka ndani saa 10, saa 12 na dakika kasoro nadhani ndiye amejinyonga. Sisi hatujui ile wivu ya kibiashara, nasikia tu watu wanaongea pembeni pembeni, lakini hatuna taarifa rasmi kwa sababu hakuna aliyokuja kutuambia kuna jambo hili na hili. Tukujua sisi kwa undani zaidi, kwa sababu sisi tunasikia tu kwamba wivu wa kibiashara, wivu wa kibiashara, lakini hatuna uhakika vizuri. Maana kitu ambacho una uhakika ndio unaweza kusema.
Kama mtu amejinyonga, bahati mbaya ile mtu anatakiwa kate ile miti na kutambikiwa. Basi. Ili asiwe bahati mbaya mtu mwingine akaingia nini ile miti. Kwa sababu ile miti ameshakuwa balaa.
Ile mti usipokata kwa samani itakuwa sasa inaweza ipita ile wakati mtu atanyunga tena pale. Ndio sababu natakiwa kate ile miti ili asiendelee kuota tena. Inaambia nabembelezwa wakati ile miti haikataa na basi ile kweli amekataa, lakini sio itakuwa sema. Hawezi kukataa. Unajua sababu gani? Ile heshima zamani imeisha. Sababu mtoto asikii baba, mtoto asikii mama. Sasa ndio sababu maadili imepotea. Sawa. Shauri kila msasi akae na watoto. Aeleze watoto maadili mema ya kisamani. Maana mambo ya zamani watoto watapata heshima na dunia itaenda vizuri. Lakini ikiachia watoto waende kiholela tu, itakuwa kweli tutakuwa tunaangusha mila na desturi. Kwa sababu kama mfano kila mila na desturi yao. Sasa mila ya Kimasai ilikuwa inaheshimika sana. Sababu watoto walikuwa na mheshimu baba, na heshimu mama. Lakini sasa hivi mtoto anasema huyu ndio baba yangu, yule wa msaa tu ndiye anajua. Lakini mwingine hajui. Lakini kama ikifundishwa ikawa ikifundisha vizuri sana, atajua kwamba hata huyu sio ama sio msasi wangu, ni baba yangu tu. Ndio heshima itakuwa pale. Kwa mfano sasa kama watoto wa shule, ukitoa mtoto wa shule na mtoto ambao hao watoto ambao hajaenda shule na yuko kwenye jamii tu kama zamani, anaheshima kuliko mtoto wa shule. Kwa sababu anasikia mafunzo ya baba na mama. Kwa sababu kuna mtoto wa shule pale hakupi njia, lakini mtoto anami hao watoto ambao hawajaenda shule nini, anapita pale, ana ile heshima zamani. Lakini ndio sababu watu wanasema tuna namna kufia maadili ya zamani, ile tuangalie kisasi sasa hivi atakuwaje. Maana imeharibika. Ile unajua ile ingefuata ile ingekatwa siku hiyo tu. Ingefaa ingekata siku hiyo hiyo. Hiyo miti. Kwa hiyo lazima miti itakatwa. Ina masharti. Hapana, ina masharti. Lakini natakiwa ile miti ikatwe. Kwa sababu ile miti imeshakuwa balaa.
Kwamba huenda mtu mwingine anaweza akavukia.
Naweza mtu mwingine akaingia kwanza kwa kisasi sasa hivi. Na si watoto si ameona ile mtu yuko juu ya miti. Akasema je, ile mtu ngoja mimi nikipate nikaangalia amefanya ile mtu amefanyaje. Ndio sababu natakiwa ile miti ikatwe isionekane wapi? Isionekane kwenye ile eneo tena. Simeelewa? Kwa sababu watoto sasa hivi sio kama sasa hivi mtoto watu akifa, watoto wanaanza kaburi. Zamani watoto haoni mtu aliyokufa. Akiona mtu alikuwa anakimbia, huwezi kupita ile kaburi. Lakini sasa hivi mtu anaanza kaburini. Yaani ndio sasa hivi anamwambia kama ingekuwa watu wa sasa hivi ana akili, kila familia akae na watoto, atengeneze maadili mema, ajue maadili ya kikwetu ya Kimasai. Ya Kitanzania. Maana ikosa maadili ya Kitanzania tunapoteza watoto. Kila mtu anatoka bila ajue naenda wapi natoka wapi.